Mheshimiwa Spika, mwaka 2016 Benki Kuu ya Tanzania ilifanya ukaguzi wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni na kugundua miamala mbalimbali kwa baadhi ya maduka kinyume na matakwa ya sheria na kanuni za usimamizi wa maduka ya fedha za kigeni na udhibiti wa utakatishaji wa fedha haramu. Kufuatia hali hiyo, mwaka 2018 na 2019 Benki Kuu kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali ilifanya operesheni ya ukaguzi maalum kwenye maduka yote ya kubadilisha fedha za kigeni nchini na kubaini makosa mbalimbali ikiwemo kutofanya utambuzi wa wateja kabla ya kutoa huduma kinyume na kifungu cha sheria namba 15(1) ya udhibiti wa utakatishaji fedha haramu sura 423 na kanuni ya 17 ya kanuni za udhibiti wa utakatishaji fedha haramu, kugawa miamala kwa wateja kwa lengo la kukwepa kutunza kumbukumbu muhimu zinazoonyesha uhalali wa miamala kinyume na kanuni ya 23(4) ya kanuni za biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2015, kutokutoa stakabadhi za miamala kinyume na kanuni ya 23(1) ya kanuni za biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2015, kutokuwasilisha taarifa sahihi za miamala Benki Kuu na hivyo kuathiri upatikanaji wa takwimu muhimu kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Na baadhi ya maduka yalikuwa yanajihusisha na uhamishaji wa fedha nje ya nchi bila kuwa na kibali au leseni kutoka Benki Kuu. Mheshimiwa Spika, baada ya operesheni hiyo, Benki Kuu ya Tanzania ilibatilisha leseni za maduka ya kubadilisha fedha za kigeni yaliyokutwa na makosa. Maamuzi hayo yalifanyika kwa mujibu wa kanuni ya 36(1) (b) na 2 (d) ya kanuni za biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2015 iliyorejewa mwaka 2019.